Hakika kuna msemo unasema kwamba tembea uone mengi, lakini pia ukistaajabu ya Musa utaweza kuona Firauni. Lile swala la mapenzi ya jinsia moja ni moja kati ya swala ambalo limekuwa likiteka hisia za watu wengi ulimwenguni na duniani kote. Mataifa mbalimbali ya Afrika yakiweza kupinga sheria hiyo ya kuweza kuruhusu watu kushiriki mapenzi ya jinsia moja, lakini kuna mataifa mengine huko ughaibuni wao kwao ni jambo la kawaida. Hii imeweza kutokea mara baada ya mzozo wa muda mrefu katika nchi za Afrika Mashariki na Kati kuweza swala hilo kuweza kuingia na watu wengi kuweza kupinga, lakini wengine wakikubali swala hilo kuweza kupitishwa, watu kuweza kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Lakini hii ni taarifa kutoka kwa Papa Francis wa dunia, ambapo yeye ameweza kubariki ama ameweza kusema ni ruksa makasisi kuwabariki wapenzi wa jinsia moja. Papa Francis ameweza kuwaruhusu mapadre kuwabariki wapenzi wa jinsia moja, ikiwa ni maendeleo makubwa kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja na mahusiano mengine ya kijinsia wanaofahamika kama LGBTQ katika kanisa Katoliki la Roma. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki la Roma amesema makasisi wanapaswa kuruhusiwa kuwabariki wapenzi wa jinsia moja na wanandoa isiyo ya kawaida kwa misingi ya hali fulani. Lakini Vatikani alisema baraka zipaswi kuwa sehemu ya utaratibu za kawaida za kanisa. Miungano ya kiraia iliongezwa kuwa inaendelea kuiona ndoa kwa kati ya mwanaume na mwanamke. Hii ni taarifa ambayo imeweza kutokea kule Vatican City, ambapo Papa Francis wa dunia yeye ameweza kutoa ruksa kwa watu mapadri wakijiita kwa jina lingine ama kwa jina lingine wakiitwa makasisi kuweza kubariki mapenzi ya jinsia moja, na hivyo hii ni ruksa ambayo imeweza kutolewa, lakini pia ni baraka ambazo yeye Papa Francis kwa upande wake yeye ameona ni sahihi sasa hivi mapadri kuwabariki wapenzi jinsia moja, ikiwa ni maendeleo makubwa kwa watu wanaoshiriki mapenzi jinsia moja na mahusiano mengine ya kijinsia yanayofahamika kama LGBTQ katika kanisa Katoliki la Roma. Lakini pia Papa Francis amesema, kanisa Katoliki amesema makasisi wanapaswa kuruhusiwa kuwabariki wapenzi wa jinsia moja na wanandoa isiyo ya kawaida kwa misingi ya hali fulani. Hili ni swala ambalo limekuwa na komenti nyingi mara baada ya posti hiyo kuweza kupostiwa na shirika la utangazaji BBC Swahili, ambapo taarifa hii ndio ilipostiwa, lakini watu wamekuja na mtazamo tofauti. Tuambie wewe mtazamaji wa Mashishi TV, maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni wapi kwa hiki ambacho kimeweza kutolewa yeye Papa Francis kutoka kule Vatican City kuweza kutoa ruksa kwa mapadri wao kuweza kubariki mapenzi ya jinsia moja, kwa maana mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke wanaweza kuoana. Lakini tuandikie maoni yako chini ya video, maoni yako chini ya video. Yapi maoni yako mara baada ya taarifa hii kuweza kutolewa na Papa Francis yeye kutoa ruksa kwa makasisi ama mapadri wabariki wapenzi wa jinsia moja. Mimi ni mwanamichezo wako leo watu super na reporter wa Mashishi TV official Mtu Msemaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la official Mtu Msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Tuko nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.